I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Hello my people, it's your girl Shanabi, and in case ufahamu nataka nikufahamishe, na kama haujui nataka nikujuze bana. Jiji limeendelea kuwa la moto, mitandao imezidi kuwaka moto, kuwa lit lit. Hii ni baada ya mwigizaji star Kajala Masanja ama maarufu Kajala Frida amefunguka kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu yanayoendelea mitandaoni kumuhusu yeye na ex wake Harmonize maarufu kama Harmonize TZ, ambapo amekiri kwamba ni kweli miezi miwili kabla hajaachana na Harmonize alikuwa akichukua 10% kutoka kwenye kila hela aliyokuwa akiingiza Harmonize. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akipewa dili la ubalozi wa Pedi, Kajala pia amethibitisha madai Harmonize kumpa msaada baba yake mzazi, ambapo amesema ni kweli, lakini amekanusha madai kwamba Harmonize ameuza Range alopewa na Hamo.
Ah.
Mwaga mboga
Ukienda kwenye swala la password ambazo wanazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu niko nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndio alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Okay.
Yeah.
Na
ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
na aliandika akasema kwamba umeuza Range alokupa ndio tena ukahamia kwenye Toyota. Ukweli umekaaje? Ni kweli ile Range alokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina ni kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari? Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka.
Wewe unaona nimepuruka.
Ha?
Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua.
Eh?
Msemo wake yeye.
Umepungua.
Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema.
Kwa sababu
Mapenzi yanapita.
yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala, moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba Labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala na vipi kuhusu kupiga?
Basi malize.
nini?
Kumpiga?
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu
Tutamalizia.
So,
la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake.
Swala la mwisho.
Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu alikuwa hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza kwa
Swali
kuwa baba yake
sasa.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
alimsaidia. Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
la mwisho tu hilo la baba ambayo ameliuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.